Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wafuatiliaji wetu na watazamaji wetu wa channel pendwa ya Ustadh Shafii Online TV. Karibuni sana katika kipindi chetu, kipindi ambacho kinaenda kuzungumza na mashekhe mbalimbali, na leo alhamdulillah katika studio yetu ya Ustadh Shafii Online TV tumetembelewa na al-akhi ama mwalimu wangu al-Ustaz Abdallah almaarufu Mkuraish, na mada yetu leo tutaenda kuzungumzia mmomonyoko wa maadili katika jamii ya Kiislamu. Chanzo ni nini na nini kifanyike? Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za siku?
Alhamdulillah.
Karibu sana katika studio ya Ustadh Shafii Online TV.
Shukran sana, inshallah tumeshakaribia, alhamdulillah.
Kwa faida ya watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV, tumeona leo kupitia wewe uzungumzie kuhusiana na mmomonyoko wa maadili, kwa sababu tunaona kipindi cha nyuma na sasa tunapoelekea ni kugumu. Chanzo ni nini na nini kifanyike?
Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma kipenzi cha umma mtukufu wa daraja na si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimependa swali lako ama mada yako ni nzuri alhamdulillah, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitajitahidi kwa kadri ya Allah alichonijalia niweze kukifikisha kwa umma. Tukizungumzia mmomonyoko wa maadili, bila shaka tunazungumzia matendo yanayofanywa na vijana wanaoitwa Waislamu. Vijana hawa bila shaka wana wazazi, na tukizungumza mmomonyoko wa maadili bila shaka tunamwanza wa kwanza kabisa ni baba. Baba kwa sababu katika kupata kwake mtoto lazima kwanza atafute mwanamke au mke ambaye atakayekuja kuwa mwalimu wa mtoto wake, kwa sababu mtoto mwalimu wake wa kwanza kabisa ni mama yake, ndio mwalimu wake wa kwanza kabisa. Siku zote mtoto mwalimu wake wa kwanza kabla ya kwenda kokote, mwalimu wake wa kwanza ni mama yake. Sasa baba anatakiwa atafute mwanamke ambaye atakayekuwa sawa sawa, atakayekuwa mwalimu mzuri sana kwa mama yake.
Labda kwa faida ya watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV, tukizungumzia mmomonyoko wa maadili leo tupo katika upande wa Waislamu. Kuna jamii kwa ujumla, lakini tunazungumzia kwa upande wa Waislamu.
Sahihi kabisa. Na hapa tunapenda kuzungumza na jamii zaidi kwa upande wa Waislamu, kwa sababu naposema kwamba baba atafute mke aliyekuwa bora ili atakayekuwa mfundishaji mzuri sana kwa mwanaye, kwa sababu tunaambiwa laisa almar'ati an takuna murabbia wa laisa almar'ati an takuna zawjatan. Sio kila mwanamke anafaa kuwa mke, lakini sio kila mwanamke anafaa kuwa mlezi wa watoto wako. Kwa hiyo mwalimu wa kwanza kabisa ni mama. Kwa hiyo baba atafute mwanamke ambaye aliyekuwa mzuri na ambaye atakayekuwa mfundisha vizuri mwanaye katika maadili yaliyokuwa mazuri. Lakini baada ya kupatikana mwanamke au baada ya kupata mke aliyekuwa bora, baada ya kupata kizazi, kile kizazi mwalimu wake wa kwanza kama tulivyosema ni mama yake. Kwa hiyo atatakiwa ampeleke madrasa na kuweza kumfundisha katika maadili yaliyokuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo mama ana wajibu mkubwa sana, tofauti na baba, maana baba anatoka asubuhi anarudi zake jioni, muda mrefu sana mama ndo anakaa na mtoto wake. Sasa mama anapokaa na mtoto wake inatakiwa akae akamfundishe maadili yaliyokuwa mazuri, maadili yaliyokuwa mema ya upande wa Uislamu. Kinyume cha hapo tayari kashapoteza. Lakini baada ya hapo anatakiwa mtoto apelekwe zake madrasa. Akishapelekwa madrasa anatakiwa achungwe huko madrasa anapokwenda, lakini vile vile aangaliwe katika jicho la pili, kwa maana mtoto anapokwenda madrasa, huko anapokwenda madrasa, je, aenda kusoma kitu gani? Unajua, nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi wa habari, kwamba sasa hivi tumekuwa tumebezi sana katika elimu ya sekula, kwa kuamini kwamba mwanangu mimi akisoma elimu ya sekula atakuwa katika maisha mazuri sana. Tunaanzia hapo. Mwalimu leo, mzazi anafika hatua mwanae wakati anaenda zake shuleni, mwangalie mzazi anavyomwandaa mtoto wake wakati anakwenda zake shuleni. Anamwandaa katika mazingira mazuri, shati yake itapigwa pasi vizuri, bukta yake itanyoshwa vizuri, lakini soksi zake zitakuwa safi, kiatu kitapigwa kiwi vizuri kabisa bila tatizo lolote. Yani atakuwa mtoto katika mazingira mazuri, na shilingi 1000 ya matumizi anawekewa mtoto anaenda zake shuleni. Lakini mtoto huyo huyo akitoka zake shuleni, akirudi zake nyumbani, mama anaanza kumuuliza, ehe mwanangu leo umesoma wapi? Hebu niambie kwa nini hapo hujasahishiwa?
Hebu kwa nini uniambie hapa, kwa nini hujaandika vizuri? Mzazi anakuwa mkali na anakuwa mwangalizi mzuri kabisa kwa mtoto wake pindi tu anapokwenda shuleni na anapotoka zake shuleni. Lakini mtoto huyu huyu wakati wa kwenda zake madrasa, akienda zake madrasa kule mtoto wakati anaenda haangaliwi kanzu yake ipo katika hali gani, haangaliwi nguo zake zina tohara kiasi gani, haangaliwi hilo. Yeye na mzazi anacho jukumu lake, nenda chuo. Hata angalii begi lake lipo katika mazingira gani, hata masafu yake ujuzu ipo katika mazingira gani. Lakini mtoto huyu akirudi zake kutoka chuo, mzazi anamwambia mwanangu, weka begi lako zako, nenda kalale, au nenda kanywe chai, nenda ukalale. Hamuulizi mwanangu umesoma wapi, kwa nini hujaifuta hii sura, hamuulizi. Sasa mtoto huyu akiwa zake shuleni anakuwa na akili ya kujiuliza katika nafsi yake kwamba atakuwa na akili ya kusema kwamba mimi hapa nipo shuleni na nikifika zangu nyumbani bila shaka mzazi wangu ataniuliza kwa nini sijaandika, kwa nini sijasaishiwa. Kwa hiyo mtoto atakuwa active katika kusikiliza masomo mwalimu anavyoandika, atakuwa active katika kuandika yale masomo yake na kwenda kusaishiwa. Lakini ili akirudi zake nyumbani mama aweze kumuonyesha, mama leo nimeandika hapa, mama leo nimesaishiwa hapa, kwa utulivu kabisa. Lakini mtoto huyu akirudi zake chuoni, kwa sababu haulizwi na mama yake, wapi umesoma, wapi, kwa nini sura yako hujaifuta, haulizwi. Akifika kule chuoni yeye anakuwa hata habari hana, michezo inakuwa mingi, akiwasomeshwa akili inaingia huku inatoka huku, kwa sababu anajua mama hawezi kuniuliza nisome nisisome, mama haniulizi. Kwa hiyo hapa katika sehemu ambayo tunakosea sana wazazi katika kuwatengeneza watoto wetu, Waswahili wanasema mkunje samaki angali mbichi. Hapa ukikosea hapa mwanzoni, wallahi kwa tunapokwenda itakuwa ni pabaya zaidi. Na ndio leo tunakuta vizazi vimebadilika kwa sababu mwenendo kama huu.
Labda Sheikh Abdallah, thamani sasa ya Qur'ani, thamani ya elimu ya dini imepotea kwa wazazi kufikia kuthamini elimu dunia kuliko akhera. Chanzo ni kuamini kwamba elimu akhera haina faida kwa duniani, au chanzo ni nini hasa?
Chanzo najua kila mzazi sasa hivi anataka mtoto wake awe na maisha mazuri, na kwa sababu anajua elimu ya dunia itatupeleka sisi mtoto kuwa na maisha mazuri, pasina kufahamu kwamba hata ile ya akhira anaosema yeye kwamba hii elimu ya dunia, elimu ya dini, elimu ya kuipuuza haina maana yoyote. Ile elimu ya dini anayoipuuza yeye ile na faida duniani na kesho akhira. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata ibn adam inqata amaluhu illa bi thalatha, mwanadamu anapokufa hukatika matendo yake yote mema isipokuwa mambo matatu tu. Miongoni mwa hayo matatu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ilmu yantafa'u bihi, elimu yenye manufaa kwa watu. Kwa hiyo elimu yenye manufaa kwa watu ndio hii ambayo leo tunafundishwa katika madrasa, kwamba leo umemfundisha mtoto wako Suratul Fatiha akaisoma ile Suratul Fatiha vizuri, basi ile elimu itakuwa na manufaa leo na kesho akhira vile vile. Na ndio maana leo wazazi wengi kwa sababu wanabezi katika elimu ya dunia, kwa sababu wanajua mwanangu atakuja kuwa daktari, akishakuwa daktari baadaye atakuwa na maisha mazuri, atakuja kuwa profesa, atakuja kuwa hivi na vile. Lakini haya yote ni taswira ya kuangalia hapa duniani, hawaangalii maisha ya baadaye. Kwa sababu kasoma sana tumpe uongozi, ana degree tumpe uongozi, huyu bila kuwa na elimu ya imani wallahi itakuwa patupu. Ndio matokeo yake tutazungumza, tutajaza ufisadi katika uongozi, mwisho wake tutajaza watu wa madhuluma bila ya haki, watu wataongoza katika uongozi basi na haki, kwa sababu tu watoto wameshindwa kutengenezwa katika misingi ya imani. Kwa hiyo hili swala kwamba wazazi wamebezi katika kuelekeza watoto wao katika elimu ya dunia, kwa sababu wanajua kwamba sisi baadaye tutapata maisha kuwa mazuri, watoto wetu watakaa vizuri, watasoma na maisha yao yatakuwa mazuri, na sisi tutaishi katika mazingira mazuri kabisa. Kwa hiyo akili ya wazazi ipo hapo kwa kuona wao watakuwa na maisha mazuri, na ndio maana wanawabezi zaidi watoto wao katika elimu ya dunia kuliko elimu ya akhera.
Sheikh Mkuraishi, wakati kipindi hicho tunafahamu madrasa zilikuwa chache, lakini wazazi waliona umuhimu wa kuwapeleka watoto wao madrasa. Lakini sasa hivi tumeona madrasa nyingi, lakini wazazi hawana umuhimu wa elimu ya dini. Hasa tatizo ni nini? Sasa hivi ni madrasa ni nyingi sana, lakini wasomaji ni wachache.
Tatizo ndo lile lile, tatizo narudi pale pale kwamba asilimia kubwa wazazi wanaona elimu ya dunia ni bora zaidi kuliko elimu ya akhira.
Si kama ratiba za shule sasa zinawabana.
Pamoja na hivyo, na unajua hata utaratibu wa baadhi ya madrasa pia nao pia umebadilika. Utaratibu wa madrasa pia nao umebadilika. Kwamba wapo wanaosoma mpaka saa 3 usiku. Kweli elimu ya sekula sasa hivi imetubana sana. Kwa maana nafika hatua mtoto anatoka saa 12 nyumbani au saa 11 nyumbani, anarudi saa 12 jioni, lakini muda huu wote yupo zake shuleni. La akirudi tayari kashachoka. Muda tena kwenda madrasa na kupo anakosa. Lakini huu muda mchache tunaopata huu, basi tuutumie vizuri huu tuliokuwa nao, kwamba mtoto akifika akirudi zake nyumbani ajiandae aende zake chuoni, kwa sababu huyu ndo mtoto anatakiwa umtengeneze katika mazingira mazuri akiwa hapa mdogo. Akishakuwa mkubwa huyo elimu anaikataa.
Mchungaji Kesi, ninaangalia hapa Ustadh Shafii Online TV, na wewe karibu.
Naitwa Mohamed Pango, naangalia Ustadh Shafii Online TV.
Kwa majina naitwa Abdulsalam Ahmad Suleiman, naangalia Ustadh Shafii Online TV, ni nyumba ya elimu.